Ndugu waandishi wa habari, wafanyakazi wenzangu wa benki ya NBC, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeah. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa na afya njema katika tukio muhimu linaloashiria hatua kubwa kwa benki ya NBC na kwa sekta ya fedha nchini. Kwa niaba ya uongozi wa benki na wafanyakazi wote wa NBC, ninayo furaha kubwa kutangaza rasmi kuwa benki ya NBC imetunukiwa tuzo ya Euromoney kama benki bora ya kidijitali kwa wateja Tanzania, Tanzania Best Digital Bank for Consumer mwaka 2025. Tuzo hii ni zaidi ya heshima kwa NBC, ni uthibitisho kuwa Tanzania inaweza na inafanya kweli katika kuendesha mabadiliko ya kidijitali kwa misingi ya ubunifu, usalama na ujumuishaji wa kifedha kwa wote. Tuzo hii tumeipata baada ya kuboresha mfumo wetu wa utoaji huduma kwa kupitia njia ya simu ya mkononi ijulikanayo kama NBC Kiganjani. Ndugu wanahabari, na fahari kubwa kuona kwamba uboreshaji wa mfumo huu umefanywa na vijana wetu wa Kitanzania kwa 100%. Hakuna msaada au hakuna support tuliyoipata kutoka kwa makampuni ya nje, imefanywa na Watanzania wenyewe na vijana wetu waliosoma hapa, hawajasoma nje ya nchi, na imeweza kushinda tuzo hii. Kwa hiyo naona fahari sana kwamba Watanzania sasa wamefika level ya juu sana kwenye upande wa kidijitali, kwa maana imetuwezesha sisi benki ya NBC kufanya mambo makubwa, lakini tumepitia wafanyakazi wetu ambao ni wazawa na ni vijana wetu wa hapa nchini. Tuzo hii imekuja wakati mwafaka, wakati ambapo Tanzania inasonga mbele na dira ya maendeleo ya taifa ya 2050 inayolenga taifa lenye uchumi jumuishi wa kidijitali na unaendeshwa na ubunifu wa ndani. NBC inajivunia kuwa miongoni mwa taasisi zinazotekeleza dira hii kwa vitendo. Ujumuishi wa fedha kwa vitendo. Kupitia NBC Kiganjani tumefungua milango ya huduma za kifedha kwa Watanzania wote mijini na vijijini, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wenye simu janja na zile za kawaida. Huduma kupitia USSD na kupitia app ni sehemu ya dhamira yetu kuhakikisha kila Mtanzania anashiriki katika uchumi rasmi. Ubunifu kwa ajili ya maisha ya Mtanzania. Ukiangalia huduma hii tunaileta kupitia simu ya kiganjani, NBC Kiganjani. Huduma zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia mahitaji halisi ya maisha halisi ya kila siku, kama malipo ya bili, uhamishaji wa fedha, mikopo midogo ya papo kwa papo, hadi ununuzi wa tiketi za usafiri na ving'amuzi. Huu ndio mwelekeo wa kweli wa uchumi wa kidijitali, kwa maana ya kwamba yale mambo unayoyafikiria kuyafanya ambayo ni maisha ya kawaida kabisa ya kila siku unaweza ukafanya kwa kupitia NBC Kiganjani. Na wale waliokuwa wanafanya mchakato waliangalia haya wakasema, nyinyi mmeendana sawa kabisa na maisha ya Mtanzania ya kila siku, na ndio sababu mojawapo ya sisi kuweza kushinda tuzo hii. Kuendeleza miundombinu ya kidijitali kwa kutumia teknolojia ya uthibitisho kupitia NIDA, alama za vidole na hatua mbili za uthibitisho, two time verification, tumejenga mfumo ambao unathibitisha usalama. Kigezo kingine cha sisi kushinda ilikuwa ni usalama. Je, mfumo wetu umejengwa katika usalama wa mali za mteja? Maanake akaunti ya benki ni mali kwa mteja. Kwa hiyo ule uthibitisho wetu ndio umekuwa uthibitisho wetu wa usalama umetuwezesha sisi kuweza kuwa ni kigezo mojawapo ambacho sisi tumequalify kupata hii award.
So mimi nizidi kuwahakikishia wateja wetu kwamba bado kuna vitu vizuri vingi sana vinakuja. Benki ya NBC itaendelea kuinvest katika kufanya research na development ili kuweza kutoa huduma bora kwa Watanzania. Watanzania wengi nowadays wana exposure, wanaona vitu vingi sana vinavyotokea huko nje ya nchi na wanatamani sana vifanyike kwa hapa Tanzania. Hivyo ndio maana benki ya NBC iliamua kuinvest locally badala ya kwenda kutumia mashirika ya nje au makampuni ya nje kwa ajili ya kutengeneza sisi huduma zetu za kibenki. Benki iliamua kuanzisha kitengo cha huduma za kidigitali itakachofanya research pamoja na development. Na ndio maana leo hii hapa timu hiyo hiyo ndogo ikiwa na vijana wadogo imeweza kutengeneza mifumo yetu ya kibenki, NBC Kiganjani application, mobile apps ambayo inafanya kazi kwenye simu zote Android pamoja na iOS, lakini pia kuweza kufanya inclusivity kwa wale wateja ambao hawana smartphone, featured phones tunaziita, kwa kutumia USSD, lakini pia kuja na internet banking. Pia hatukuweza kuwaacha wafanyabiashara kama wanaotoa huduma za mashule, mahospitali, ambapo benki kama benki imerahisisha zaidi kumanage ya mashule kupitia mfumo wetu unaoitwa NBC EduConnect. Lakini pia hatujawaacha wafanyabiashara, merchant, vituo vya mafuta, maduka, tukaja na huduma yetu inayoitwa NBC SoftPOS au NBC Merchant Application, kwa kuifanya simu yako kuwa kama POS ambazo zile zinazopatikana kama kwenye mahoteli au kwenye fuel station. Kwa ukiangalia research yote inayofanyika, kwanza kabisa tuna focus zaidi katika urahisi, usalama na unafuu.
Kwenye ubunifu wetu huu wa NBC Kiganjani ambazo ni bure kabisa, na tumeona mwitikio mkubwa sana kutoka kwa wateja. Mfano, kutuma pesa kwenda kwa mteja mwingine mwenye akaunti ya NBC ni bure kabisa, hakuna makato ambayo utakatwa kwa kutuma pesa. Na hii tumeona imepokelewa vizuri sana na wateja wetu, wamekuwa wakishawishi watu wao wa karibu ambao wanafanya miamala mara kwa mara ya kuwatumia pesa nao wafungue akaunti NBC. Lakini kwa sababu ubunifu huu ulioshinda tuzo ya kimataifa umezingatia pia urahisi, kwa hiyo ni rahisi, unaweza ukampigia tu simu ukamwambia bwana, fungua akaunti yako ya NBC hapo, na papo hapo ukaanza kumtumia miamala. Kwa hiyo hii tumeona ikituletea mwitikio mkubwa sana. Lakini vile vile kwa sababu lengo letu sisi linaendana na malengo ambayo ama dira ya taifa ambayo inaangazia zaidi kwenye maendeleo kidigitali, tunahakikisha kwamba usiwe na ulazima wa kubeba fedha kwa ajili ya matumizi yako ya kila siku. Kwa hiyo ukitaka kulipa bili yako ya umeme pale nyumbani ni bure kabisa, hakuna makato ambayo utakatwa. Lakini vile vile kama unataka kulipa tiketi za SGR, unataka kuja kwenye mechi unaweza pia ukaenda kulipia kupitia NBC Kiganjani. Kwa hiyo hii utaona ni namna gani tunajaribu kurahisisha kwa ujumla huduma hizi ili wateja wetu wengi waweze kuzifurahia na kupata unafuu. Lakini hivi karibuni pia gharama za kutuma fedha kwenda kwenye mitandao ya simu pia zilishushwa sana. Tumeshusha gharama hizi kwa miamala ya kutoka kwenye akaunti ya NBC kwenda kwenye mitandao ya simu, lakini vile vile urahisi wa kufanya malipo kwa wafanyabiashara mbalimbali kupitia NBC Lipa Kiganjani.